الحمد لله، الحمد لله شرع الدين هداية للمؤمنين، ووفق من شاء لتمسك والتحلي بآدابه فضلا من الله ونعمة، والله عليم حكيم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا ومولانا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم الذي بعثه ربه بدين الحق ليظهره على الدين كله ولينقذ به البشر من الضلال والفوضى ويهديهم إلى الخير والبر وكل ما يحقق لهم السعادة في الدنيا والفوز في الآخرة. اللهم اجعلنا من الفائزين. اللهم فصل وسلم وكرم وبارك على نبي الهدى والرحمة وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله أولا وطاعته. قال سبحانه وتعالى في محكم تنزيله: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. يا باغي الخير أقبل، ويا باغي الشر أقصر. ينظر الله إلى تنافسكم فيه. وقال سبحانه وتعالى في محكم كتابه: وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. موضوع خطبتنا اليوم: تفكر نفسك. موضوع خطبتنا اليوم: تفكر نفسك. Watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, zitazameni nyoyo zenu, zitazameni nyuso zenu. Waumini mliokuja kuswali Ijumaa, nyote nyuso zenu zina nuru, zina furaha, zina baraka, kwa sababu mmesafishwa na madhambi tayari. Nyuso zenu zina nuru. Unaona hawa waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wanamlilia Mwenyezi Mungu katika kutubia. Narudia tena, maudhui ya hutuba yangu ya leo inasema hivi kwa Kiswahili. Kwa Kiarabu tafakkar nafsak, kwa Kiswahili fikiria nafsi yako, ai iulize nafsi yako. Iulize vipi? Watukufu wa Islam, nitaisoma hadithi ya Mtume Muhammad, hadithi mashhur, miongoni mwa hadithi mashhur. Hadithi hii nitakwenda nayo katika kila kipengele, alafu tafakar nafsak, iangalie nafsi yako ndani ya hadithi hiyo ninayoisoma. Nitatumia hadithi moja tu, alafu ipime nafsi yako kutokana na hiyo hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam nitakayoisoma hapa hapa ulipo msikitini. Jiulize, unahusika huhusiki? Umeingia hujaingia? Hadithi ya Mtume inasema, wa an Ka'b ibn Ujra radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ihdhuru al-minbara fahadarna.
Anasema hadithi iliyopokewa na Jabir, masahaba walikaa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume akawaambia masahaba zake, ihdhuru al-minbara, nileteeni membari kama hiyo mnaiona hapo, sogezeni membari. Masahaba wanasema fahadharna, tukamletea Mtume ile membari. Sikiliza habari hiyo. Ilipoletwa membari ile, Mtume akapanda ngazi ya kwanza. Falamma irtaqa ad-darjata qala amin. Falamma irtaqa ad-darjata athaniya qala amin. Falamma irtaqa ad-darjata athalitha qala amin. Falamma nazala qulna sami'na minka al-yawm ya Rasul Allah ma kunna nasma'uhu. Mtume alipanda ngazi ya kwanza akaonekana anasema amin. Hadithi inazungumzwa sana, lakini mbele nitakwenda nayo kivingine. Nitakwenda kila ngazi, alafu jitazame nafsi yako. Tafakkar nafsak, unahusika na hiyo ngazi? Ndivyo nitakavyokwenda mimi katika hotuba yangu. Akapanda ngazi ya pili akasema amin. Akapanda tena ngazi ya tatu akasema amin. Masahaba wanasema falamma nazala, alipoteremka, qulna, tukajiuliza au tukasema sisi kumwambia Mtume, malaki ya Rasulullah, sami'na minka al-yawma shay'a ma kunna nasma'u, tumekusikia ya Rasulullah unasema kitu, unafanya kitu hatujawahi kukusikia kitu cha namna hii, una nini leo? Msikilize majibu yake Mtume. Kwanza nataka mfahamu nini maana ya amin. Mtu akikuuliza nini maana ya amin, maana yake Allahumma stajib, yani Mungu hichi ninachokuomba nijibu. Watukufu wa Islam, na kurudisheni khutba yangu inasema tafakkar nafsak, iulize nafsi yako, uko sawa? Hapo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akawaambia masahaba wake, qal, Mtume akaambia masahaba wake, inna Jibrila aradha li, hakika Jibrili ameniteremkia mimi sasa hivi hivi mnavyoniona, Jibrili aliniteremkia akaomba dua hii. Muombaji wa dua Jibril, mwitikiaji wa dua Mtume Muhammad. Hiyo dua ni kabuli moja kwa moja. Angalia, tafakkar nafsak. Khutba yangu, tafakkar nafsak. Angalia katika hizi ngazi tatu ninazokwenda nazo, ipi imekudhuru za Mtume Muhammad? Anaambia masahaba zake, ngazi ya kwanza ile niliyoipanda mkanisikia nimesema amin, kuna dua kaiomba Jibril, mimi nikaitikia. Ipi? Akasema maneno haya Jibril kumwambia Mtume, ba'uda man adraka Ramadhan falam yughfar lahu, ameweka mbali na rehema za Mwenyezi Mungu yule mja ambaye kakutana na Ramadhani ikisha asipate msamaha. Watukufu wa Islam, ibada mbili, ibada ya hija na ibada ya Ramadhani, mara nyingi mimi huzita ibada za tunu Mungu katuletea. Kwa nini nimeziita hivyo? Nini advantage inayopatikana kwenye hija? Ni mtu kupuputishwa madhambi yako yote uliyofanya. Mwenyezi Mungu alipotuumba akagundua udhaifu wetu, jinsi tulivyo, jinsi tunavyotafutana na mwenendo mzima, kwa sababu inna nafsa la ammaratun bisu, nature ya maumbile ya Mwenyezi Mungu aliyotuumba sisi ni kukosea kosea. Inna nafsa la ammaratun bisu, inna harfu tawkidi wa nasbi, la ammaratun bisu bisighati almubalagha. Yani nafsi ikikaa kazi yake fitna, ubaya, uchawi, kusengenya, kuharibu mambo ya watu, Kila kitu kibaya ndio nafsi inakutuma kufanya hivyo, lakini pakatokea msaada wa Mwenyezi Mungu. Mungu alivyotuumba hivyo kwa necha yetu ilivyo, akatuletea msaada kwa kutuonea huruma. Tuiache ibada ya hija kwa sababu liman istataa ilaihi sabila. Mimi nakwenda hapa kwenye Ramadhani. Watukufu wa Islam, tafakar nafsak. Ramadhani Ijumaa hii Mwenyezi Mungu akitujalia, huenda ikawa ndio Ijumaa ya mwisho wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa utukufu wa Ramadhani na kwa nguvu ya Ramadhani, sote tuliokuwepo hapa ya Rabbi, ya Rabbi, tuliokuwepo sote hapa ya Rabbi, yapeperushe madhambi yetu, tufutie madhambi yetu, lisibaki hata dhambi moja ya Rabbal Alamin. Mwenyezi Mungu, hatuko salama, hatuko salama, hatuko salama kwenye fitna, hatuko salama kwenye uzinifu, hatuko salama kwenye riba, hatuko salama kwenye magomvi, hatuko salama katika ibada, ibada hazieleweki, hatuko salama kwenye kukopa, hatuko salama kwenye kulipa madeni, hatuko salama kwa magomvi majumbani mwetu, hatuko salama kwa magomvi na wake zetu na wake nao kwa wanaume zao, hatuko salama na watoto wetu, hatuko salama. Hakuna yoyote aliyosali hapa Ijumaa yuko salama, hakuna. Kila mmoja ana lake. Msione hivi watu wamekaa hapa msikitini, kila mmoja ana lake, akilifunua utakimbia. Mwenyezi Mungu ametolea zawadi tunu ya Ramadhani, anasema amepata hasara, zimempitikia rehma za Mwenyezi Mungu. Ukiona hujafanya jambo lolote tokea mwanzo wa Ramadhani mpaka sasa hivi, wallahi kajipinde, kaa msikitini, fanya ibada, kwa sababu almautu qarib. Hakuna mtu anayetembea akawa ana umiliki wa kitu chochote katika dunia hii. Chochote ulichokuwa nacho, chochote kakupa uzuri Mwenyezi Mungu si wa kwako, kakupa nafasi Mwenyezi Mungu si ya kwako, kakupa pesa si za kwako. Tazama siri ya pesa, Mungu anakupa afu anakwambia zitoe, tena zitoe kwa lazima. Ndani ya Ramadhani hii, ndani ya Ramadhani hii kuna watu mpaka dakika hii ndugu zao, hata ndugu yake hajamuona, hajui kafuturu vipi, kafunga vipi. Uislamu huo? Mapenzi hayo? Watukufu wa Islam, nirudi katika istighfar. Tunu ya Ramadhani, watu wote sasa hivi akili zetu zimeharibika kwenye Idi. Kila mmoja ukimwangalia anataka Idi. Idi iko wapi? Idi iko wapi? Ramadhani ipo, sisi hatupo. Nani ana garantia kufika siku ya Idi? Baada ya membari kuteremka, niambie mimi nina uhakika nitafika Idi, ndio kumalizika kwako. Sisi tunatembea na umauti mikononi. Sisi tunatembea na mauti mikononi. Katika majumba yetu pananuka zinaa, watu wananuka zinaa, watu wananuka ugomvi. Msicheze na nafasi hizi ambazo Mungu katupa. Hakuna kitu hupokelewi na Mwenyezi Mungu kabla midhambi haijafutwa. Huo ndio utaratibu wa Mungu katika kuhukumu na kukupa haki yako. Hupewi haki. Msifikiri kuingia peponi ni kazi rahisi. Tuna madude sisi, tunayo mengi. Muda huu uliobaki wa siku 7 si wa mchezo, sio kuanza sikukuu tu na kanzu nzuri. Ni muda wa kutafakari tokea Ramadhani ya kwanza mpaka hapa umefika. Ulikaa hata juzuu 3 umefikisha? Kumwambia Mwenyezi Mungu astaghfirullah mara 1000 umefanya? Huna qiyamu laili. Alafu kajitazame, tafakar nafsak, wewe ndio hodari wa fitna. Tafakar nafsak, wewe ndio hodari wa kugombanisha familia. Tafakar nafsak, wewe ndio hodari wa dhulma. Amekuletea Mungu Ramadhani, kimbilia. Unakimbilia Idi. Idi utaipata. Ya baghi alkhairi aqbil wa ya baghi alsharri aqsir, yanzuru Allah ila tanafusikum fi fabidhalik, waqala subhanahu wa ta'ala fabidhalika falyatanafasil mutanafisun. Tushindaneni katika mambo ya kheri, itumieni Ramadhani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika surati Nuh aya 11, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Anasema Mwenyezi Mungu kupitia kwa ulimi wa Nabiullah Nuh. Nabiullah Nuh anasema, niliwaambia watu wangu istaghfiru rabbakum, mtakeni msamaha Mola wenu, innahu kana ghafara, hakika yeye mwingi wa kusamehe. Kana ghafara.
Ghaffara, fi'l madhi naqis tufidu al-istimrar. Ghaffara bisighati al-mubalagha, mwingi wa kusamehe. Nani anataka msamaha wa Mungu? Kama unataka msamaha wa Mungu, itumie Ramadhani. Naondoka hapo, naondoka. Jipange, jiulize, umetapeli watu wangapi ndani ya Ramadhani? Jipange, jiulize, futari yako uliofuturu umeongopa mara ngapi? Jipange, jiulize, mpaka dakika hii unamaliza Ramadhani hujasema na ndugu yako. Jipange, jiulize, mpaka dakika hii ushaharibia watu wangapi kazi zao. Jipange, jiulize, mpaka dakika hii umeshafitini watu wangapi. Jipange, jiulize, hujasali sala tano kwa jamaa. Jipange, jiulize, hujatoa sadaka aina yote mpaka Ramadhani inaondoka. Watukufu Islam, naondoka kwenye ngazi ya kwanza, naingia kwenye ngazi ya pili, na ngazi ya pili nitaitolea maelezo. Mtume anasema falamma raqaitu thaniya, nilipopanda ngazi ya pili, naingia kwenye ngazi ya pili. Qal Jibril akaomba dua hii na Mtume akaitikia, ba'uda man dhukirta indahu falam yusalli alayka faqultu amin, faqultu amin. Jibril anamwambia Mtume amewekwa mbali na rehema za Allah yule ambaye umetajwa mbele yake Mtume Muhammad na asikusalie. Sallu ala nabi. Waislamu, hapa nitakaa, iko dharau ya Mtume Muhammad, kumuona ni kitu cha kawaida. Tunayo dharau hiyo, tunayo dharau hiyo, imetutawala sisi. Ndio tuna shida zaidi na Mtume Muhammad, tuna shida na Mtume kutuokoa siku ya Kiyama kwa maombezi. Watukufu wa Islam, kuna tofauti baina ya kupenda na kufuata. Kuna watu akitajwa Mtume Muhammad hunyamaza midomo yao kwa kibri, unaingia katika ngazi hii, kibri tu kimemjaa. Hata mwingine akasema bwana we, kwani lazima? Jibril kaiomba dua, Mtume Muhammad kaitikia. Kuna tofauti baina ya kufuata na kupenda. Unaweza ukamfata mtu ukawa humpendi, na unaweza ukampenda mtu ukawa humfuati. Lipi kubwa kwetu kwa Mtume Muhammad? Ni kumfuata na kumpenda. Naam, nitakupeni mfano. Kwa mfano, bosi wako ofisini, lakini kwa kuwa ni bosi wako unamuogopa, ni lazima ufate rules and regulations za kazini, sheria, lakini humpendi. Ile akisafiri, ukisikia amesafiri, wewe unahema, unasema afadhali lisirudi tena, hata ajali apate. Unafuata zile amri za kazini kwa sababu huna budi ya kufuata, lakini mahaba naye huna. Mtume Muhammad, lililokuwa lazima kwetu sisi ni kumfuata na kumpenda Mtume Muhammad. Tafakar nafsak, je, unajipretend? Je, unamfanyia usanii Mtume Muhammad katika sisi? Wako watu wanamfanyia usanii Mtume Muhammad, wako. Mtume sallallahu alayhi wasallam, heshima yake wewe umpe usimpe, ana heshima katangulizwa na Mwenyezi Mungu. Umpende usimpende, hasara itakuwa ni kwako. Waliteremka malaika kwa heshima ya Mtume. Siku ya Mtume inatoka roho yake, kuna malaika katika wingu wa kwanza anaitwa Ismail, lam yas'ad ila samai qat wa lam yahbit ila al-ardi qat illa yawma mata an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Katika wingu wa kwanza kuna malaika anaitwa Ismaili, ndio anaulinda wingu huu. Hajawahi kwenda juu kabisa na wala hajawahi kuteremka kabisa chini, isipokuwa aliteremka siku aliyokufa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ili ashirikiane na malaika, kwa sababu roho ya Mtume Muhammad wakati inatolewa ilishikwa na malaika wa Mwenyezi Mungu, na yeye aende akaishike roho ya Mtume. Usipomshughulikia Mtume umekwenda na maji. Kwa ibada gani ulioanza kuswali una miaka 30? Ibada zilizojaa dhulma, zilizojaa fitna. Hapa katika msikiti kuna watu zaidi ya 7 husemi nao, Anatajwa Mtume Muhammad, unanyamaza kimya. Alisema Jibrili, mtu huyo hapati rehema za Mwenyezi Mungu. Watukufu wa Islam, wakati mtume anakuwa na miaraji, nikukumbusheni, alipofika Bait al-Maqdis faadhana muadhin wa uqimat as-sala faqamu sufufa yantadhiruna man ya'muhu faakhadha Jibril biyadihi sallallahu alayhi wasallam. Wakati walipokuwa Bait al-Maqdis kuonesha sharafu ya Mtume Muhammad, Mwenyezi Mungu alimwagiza Jibril aadhini, pakaadhiniwa. Palipoadhiniwa wakakusanyika mitume anbiya na mursal kama hivi tulivyokuwa sisi msikitini. Wakawa wanatazamana wale, nani awe imamu wao? Jibril akamwambia waswalishe hawa. Dalili hiyo ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Watukufu wa Islam, swala ya Mtume Muhammad, hapa nikae kidogo, ina faida kwako wewe zaidi. Ile ukisema Allahumma salli ala Muhammad, ichukue aya hii, inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Hivyo Mwenyezi Mungu na malaika wake wanamswalia Bwana Mtume Muhammad. Jiulize nafsi yako, kuanzia lini? Kabla mtume kuumbwa, baada mtume kuumbwa, au wakati mtume kashapewa wahai? Jiulize katika ibada ambayo Mwenyezi Mungu anashiriki yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu kuifanya ni kumswalia Mtume Muhammad. Watukufu wa Islam, nisikae sana, ninaondoka naelekea kwenye ngazi ya tatu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, falamma raqaitu thalitha, nilipopanda ngazi ya tatu, qal, sikiliza ngazi ya tatu hiyo. Jibril akaomba dua hii, ba'da man adraka abawayhi alkibar indahu au ahadahuma falam yudkhilahu aljanna. Hapa sasa ndio tumekwama watu wote. Qultu amin. Sikiliza jibu hii. Jibril anasema, Mtume anasema Jibril aliomba dua hii, amewekwa mbali na rehema za Mwenyezi Mungu yule ambaye umewakuta utu uzima wake wazazi wawili wakiwa pamoja na yeye, na hawakuwa sababu ya hao wazazi wawili kumfanya yeye kuingia peponi. Kwa nini? Hapa tumekwama watu wengi. Haya mabalaa yanayotukuta ya biashara, mabalaa yanayotukuta mtu ukipanda kwenye cheo unashushwa, umesoma lakini hueleweki kama umesoma au hujasoma. Hizi ni radhi za wazee wawili. Kuna watu wanatembea katika hii dunia kutokana na jinsi walivyo na wao jinsi wanavyojiona kwa elimu au kwa mali kuwa ni watu, kweli ni watu, lakini kwa Mwenyezi Mungu hawana kitu. Radhi za wazazi wawili. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ridha Allah fi ridha alwalidain wa sakhat Allah fi sakhat alwalidain. Radhi za Mwenyezi Mungu zinakwenda sambamba na radhi za wazee wawili. Kuna watu leo hii wanasali, wanafunga, wanafanya kila jambo, lakini wallahi wanalaana za wazee wao. Inawezekana wewe uwe mkurugenzi, inawezekana leo uwe na mali, uwe na hali nzuri, baba yako anapita akiombaomba. Hayapo hayo katika jamii. Nini itakusaidia? Sala yako, funga yako, sadaka zako zote zitawekwa pembeni kwa sababu ya radhi za wazee wawili. Kuna matatizo katika miji na kila sehemu hivi sasa ya watu kuwatesa wazee wao katika mali. Wengine wanaomba mpaka wafe kabla wakati wao. Kuna watu wazee wao wamekufa, hawakwenda mazikoni kwenda kuwazika sababu ya ugomvi. Unagombana vipi na babako na mamako? Ili uwe nini? Nini kitakusaidia? Sadaka zako, funga zako, ujanja wako, mali zako, kila unachokifanya kimewekwa pending na Mwenyezi Mungu. Tambua hilo.
Sote sisi ambao tuna wazee wako hai tumekalia kutikavu. Haiwezekani mama yako awe hali vizuri, halali vizuri, mkeo umpendezeshe na wengine uwapendezeshe, wazee wako wache amekalia kinyongo, hilo hakuna. Lakini madhara yake juu ya mambo haya, kila mtu ambaye hatekelezi wema kwa wazazi wake wawili au anavunja adabu kwa wazazi wake wawili, basi ajijue ana akiba. Kama tadinu tudan, yani kila unachowafanyia wazee wako na wewe hufi mpaka utakuja kufanyiwa. Ukiona watoto wako wanakutukana, jiulize, nilishai kumtukana babangu au mamangu? Ukiona watoto wako hawakusikii, jiulize, umemaliziana vizuri na babako na mamako? Kuna watu wako hapa na wengine tunawajua wamekosea radhi na wazee wao. Radhi baada mzee kuingia kaburini ndio imekwisha. Huwezi kwenda sokoni kwenye makaburi ya Kisutu ukaanza kuulizana pale, kufuru ile, baba nisamee, mama nisamee. Akusamee kitu gani? Baba yako mama yako anaumwa, unatoa udhuru, unapeleka watu. Nani akaone aibu ya babako? Kama babako ana maradhi ya kupoza, Mwenyezi Mungu atuhifadhi, akamuoshe kutu anauchezea mwili wa babako, nani auone zaidi ya kwako wewe? Watoto mmezaliwa zaidi ya 10, mzee wenu anaumwa, kwenda hamwendi. Mnaagiza mtu maskini, yeye alipokuwa mwenyewe peke yake kakuleeni nyinyi 10, nyinyi mko 10, mnamshindwa mmoja. Ridha Allah. Tupo mjini, wazee wetu wako salama huko mikoani, wako kwenye raha. Unafikiri raha ile itakupata hapa wakati kule hujajua hali ya baba na mama ikoje, wakoje ndani ya Ramadhani? Pengine katikati ya Ramadhani umekwenda kudhalilika kwa watu, kwenda kuomba. Baba yako anaishia mashati mawili kuvaa, mama yako anaishia kanga tatu kuvaa. Unaona muda wao umekwisha. La, wanatembea na pepo yako. Sikiza hadithi ya Mtume. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Hadithi hii nitaipeleka kwenye mafuhumu hii. Man ayyara akhahu bidhanbin lam yamut hatta ya'mala. At-Tirmidhi. Yoyote yule atakayemwaibisha au kumfanyia jambo baya mwenzake, hafi mtu huyo mpaka naye afanyiwe jambo kama lile. Lam yamut hatta ya'mala. Isikize hadithi ya Mtume. Lam harfu nafi wa jazmin wa qalbin, huondoki. Kila aliyekuwa hodari aliyemfanyia babake, mimi nairudisha kwa baba na mama. Hisabu, ushamtukana mara ngapi babako, kashakutuma ukakunja uso mara ngapi? Wewe hisabu zile kama utazikumbuka. Ushavunja adabu kwa baba na mama mara ngapi? Sasa zile weka akiba. Muwai baba yako na mama yako sasa hivi, wamekamata hazina ya pepo yako. Sio funga, sio sala, sio zaka. Hawa wazazi wawili kama hukumaliziana vizuri nao hawa, umekwenda na maji, hayuko nawe Mwenyezi Mungu. Ridha Allah fi ridha alwalidain wa sakhatu Allah fi sakhati alwalidain. Radhi za Mwenyezi Mungu zinaenda sambamba na radhi za wazazi wawili, na maangamizo ya Mwenyezi Mungu yanaenda sambamba na radhi za wazazi wawili. Isikudanganye elimu yako wala umaarufu wako wala pesa zako, kila kitu habaa manthura. Kamtazame babako na mamako. Ngazi ya tatu hiyo, na ndiyo ngazi ya mwisho. Hutuba yangu inasema baada ya kuondoka hapa, tafakkar nafsak. Hadithi hii niliyosoma, man rawa hadha alhadith, imepokelewa na Hakim. Utaipata katika kitabu kinaitwa Al-Matjar ar-Rabih fi Thawabi al-Amal as-Salih, ukurasa wa 229, cha Sheikhuna al-Fadil al-Imam al-Hafidh Sharafuddin Ibn Abd al-Mu'min Ibn Khalaf Ad-Damyati. Ukikitafuta hiki kitabu utazipata hizi habari zote. Wallahu tabaraka wa taala wa biqawlihi yahtadi al-muhtadun idha quri'a al-Quran Fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim, fa idha qara'ta al-Qur'an fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil karim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayat wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa li jami'il muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillah alqa'im bi amri wal hakim bi qahri wal alim bi maknun sirri ya Rabb, wal amri bihamdihi wa shukri wal amir bihamdihi wa shukri wa husni ibadatihi wa dhikri. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah imanan biwa'dihi wa wa'idihi wa tasdiqan biqudratihi ala naf'i man siwahu wa dhurrihi. Wa nashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa habibana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu fajjara yanabi'a al-hikmata min sadrihi wa shannafa al-adhana wal asma'a bi dhikrihi wa ghafara lahu ma taqaddama wa ma ta'akhkhara min wizri wa anqadha bihi al-mu'min al-mutabi'i min dalalihi wa kufrihi. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa kulli mu'minin bihi fi sirrihi wa jahrihi. Ibadallah, i'lamu ya abdallah, kulla shay'in duna Allahi batilun wa kullu na'im duna na'im al-jannati za'ilun. Fatahabbabu ila Allah, fatahabbabu ila Allah azza wa jalla biiqamati al-furud wa taqarrabu ilayhi bin nawafil. Ya Abdullah, fa'amil Allah ya Abdullah, wa'lam annaka ilayhi wasilun wa min hadhihi ad-dunya rahilun kama ra'ala al-awail, wa la yakhda'annaka ash-shaytanu bi zakharif ad-dunya wa ma fiha. Wattaqillah ya Abdullah wa aslih al-a'mal, wa aslih al-a'mal fa innaka mulaqiha wa 'inda al-hakam al-'adli satwafiha. Qala subhanahu wa ta'ala fi muhkam tanzil, ya ayyatuha an-nafsu al-mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Warda Allahumma man istakhlafa bi khilafati bit-tahqiq أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق وأمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب وأمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان وأمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب. يا رب اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك قريب مجيب الدعوات. اللهم تقبل صيامنا يا ربي، اللهم تقبل صيامنا يا ربي، اللهم تقبل صيامنا. Mwenyezi Mungu, tuko hapa Ijumaa ya mwisho ya Ramadhani, tuonee huruma waja wako kwa madhambi tuliyofanya, kwa madhambi tuliyoyachuma ya siri na dhahiri, ya Rabbal Alamin. Nikiwa na mimi usikum wa nafsi ya Rabb bitaqwallah, ambaye naikhutubu mimbari hii. E Mwenyezi Mungu, Tupe uhai mrefu wenye siha. E Mwenyezi Mungu, tuimalize Ramadhani kwa salama. Kila tulilofanya la kukudhi ndani ya Ramadhani ya Rabbal Alamin, watammim taksirana ya Rabbi, tutengenezee amali zetu, isiwe tumefunga ya Rabbi, sisi tumetegemea kwako ya Rabbi kupata hisani zako na msamaha wako ya Rabbi. Tusamehe madhambi yetu ya Rabbal Alamin, tujirekebishe nafsi zetu ya Rabbal Alamin. Mwenyezi Mungu jalia tupendane ya Rabbal Alamin. Kila mwenye ugomvi ya Rabbi Mwenyezi Mungu mmalizie, ikiwa na mke, ikiwa na familia ya Rabbal Alamin. Kila mwenye madeni mmalizie ya Rabbal Alamin. Kila mwenye kuumwa ya Rabbi mpe shifa ya Rabbal Alamin. Kila ambaye hana furaha mpe furaha ya Rabbal Alamin. Ewe Mwenyezi Mungu, ulimwengu umejinamia na maradhi, yaondoshe kwa nguvu zako ya Rabbal Alamin. Ulimwengu hauendi vizuri kwa sababu ya maradhi. Ewe Mwenyezi Mungu, mpe kila la kheri Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na serikali yake, mlinde, mteremshie malaika wamlinde, wamlinde na fitna za ndani na za nje ya Rabbil Alamin. Mpe nguvu aweze kuliongoza taifa hili, ilinde serikali yako ya Rabbi, walinde viongozi wetu wa dini ambao wanasimamia dini katika nchi hii ya Rabbal Alamin. Ewe Mwenyezi Mungu, msamaha kwako ni karibu ya Rabbal Alamin. Kuna waja wako wako hapa ndani ya Ijumaa maiti ya Rabbal Alamin. Ya Allah, tuliswali nao Ramadhani iliyopita hakuna hawapo. Tuliswali nao wengine Ijumaa iliyopita hakuna hawapo. E Mwenyezi Mungu, tupe uhai mrefu ya Rabbal Alamin. Usituondoshe katika dunia ya Rabbi kabla hujatufutia dhambi zetu. Ya Rabbi, kututia ndani ya sanda, tutie ndani ya sanda tukiwa wasafi. Tusaidie ya Rabbal Alamin. Ya Rabbal Alamin, hatujui tuliyofanya ya dhahiri na dhahiri ya Rabbal Alamin. Tusaidie Mola wetu kwa baraka utukufu wa Ramadhani, tukutane na Ramadhani zingine, utusaidie kutufutia dhambi zetu. Ya watu wananuka madhambi ya Rabbi, kuna madhambi yako, ardhi yenyewe inapiga kelele mtu huyo kutembea ndani ya ardhi kwa sababu ya madhambi yake. Ya Rabbi, kuna watu wamefanya mambo mabaya katika dunia, lakini msamaha kwako uko karibu, tukurudishe katika msamaha wako ya Rabbal Alamin. Allahumma iftah lana futuhal arifin, فتوح الأنبياء والشهداء والصالحين. اللهم اغفر ذنوبنا يا رب العالمين. اللهم برحمتك عمنا واكفنا يا رب شر ما أهمنا، وعلى الإيمان والإسلام والسنة توفنا وأنت راضي عنا برحمتك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقيموا الصلاة. الله أكبر.
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمد رسول الله، حي على الصلاة حي على الفلاح، قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة، الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله.
استووا صفوفكم، استووا صفوفكم. Wekeni safu zenu sawa na hasa watu mnaosali nje.